Furahi juu ya ushindi wa Bwana Uhuru Kenyatta, lakini anaelezea zaidi Daniel Otiango Oule kutoka mjini Nairobi.
Ni kweli hapa mjini Nairobi watu iko na furahi, mwingine napiga mziki kwa bar, wengine restaurant. Na labda niseme Otiango, wanasema wananchi hapo jana kulikuwa na maandamano, labda unaeleza maandamano hayo yalikuwa ni ya nini? Maandamano hayo ilikuwa ni amani, na kila vile Kenya hatutaki ile mambo ya kupigana, hatutaki ile kubishana, tunataka tujenge Kenya moja ya amani.
Asante sana Otiango kutoka mjini Nairobi. Wakati huo hali inaendelea kuwa tete kwa muasisi wa taifa la Afrika Kusini Mzee Nelson Mandela, lakini hapa tutapata kumbukumbu yake alipokuwa akihutubia siku ya watoto duniani. Mzee Mandela anaeleza kwa Kiingereza.
The children of South Africa. The children cannot take care of themselves. They need parents, proper and community care.
Mzee Mandela alisema watoto hawawezi kujilea wenyewe, wanahitaji wazazi na jamii kwa jumla. Wakati huo huko nchini Syria, maandamano yakizidi kuendelea katika miji kadhaa kama vile miji ya Baba Meg. Anaripoti zaidi naye si mwingine Umlihel anaelezea zaidi.
Wakati huo katika nchi ya Syria maandamano yakizidi kuendelea, lakini wataalamu wa mambo wanaiomba jumuiya ya kimataifa kuweza kuisaidia nchi ya Syria. Raia huyu wa Syria hajui Kiswahili wala Kiingereza, lugha anaongea ni Kiarabu, anaeleza kwa uchungu mkubwa.
Alhamdulillah rabbil alamin anna kulla aida ni Barack Obama anna kulla aida asalamu alayhi.
Anasema anamshukuru Mungu na anamuomba Bwana Barack Obama kuangalia nchi hiyo. Wakati huo tunaendelea katika nchi ya Tanzania, nchi pekee barani Afrika inaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Anaripoti zaidi Alfred Masako wa ITV.
Wakati huo huo katika nchi ya Tanzania hali ya usalama ikizidi kuendelea, na huku bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania nalo likiendelea, na huku unasikia Mheshimiwa Spika mwongozo, huku unasikia Mheshimiwa Spika taarifa. Lakini baada ya vurugu mechi za hapa na pale huko bungeni, ndipo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alipowatuliza wabunge hao kwa kusema. Mama Anna Makinda anaeleza.
Waheshimiwa bunge, naomba tutulie tafadhali. Waheshimiwa bunge, kuna vyombo vya habari hapa. Sasa tunaposimama bila utaratibu wa bunge inakuwa sio vizuri. Mheshimiwa John Mnyika, naomba ukae chini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka mwongozo wako. Naomba Tundu Lissu, nimeona ukae chini. Tundu Lissu, naomba ukae chini, unisikilize, kaa chini.
Wakati hayo yakiendelea, ndipo swali lilikwenda kwa waziri wa ujenzi, mbunge wa Chato, naye si mwingine Bwana John Pombe Magufuli, kuhusiana na foleni katika jiji la Dar es Salaam. Naye anaeleza Mama Anna Makinda kupeleka swali hilo.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Na swali hilo linajibiwa vizuri na huyo waziri wa ujenzi Bwana John Pombe Magufuli kama ifuatavyo, anaeleza.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na swala la barabara na foleni katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, tulipopata uhuru mwaka 1961 ni kwamba gari za serikali zilikuwa ni 2000 na gari za watu binafsi zilikuwa ni 36,000. Jumla ya gari zote zilikuwa ni 38,000. Mheshimiwa Spika, sasa hivi kila baada ya nyumba mbili kuna bonded warehouse. Hilo ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Spika, upanuzi wa barabara umekwisha anza katika barabara ya Morogoro Road, eneo la kutokea Faya. Hawa vijana ndio watakuwa mabunge wa baadaye. Mungu awabariki sana. Ni kwamba eneo la kutoka Faya kuelekea moja kwa moja mpaka kule Mbezi tayari ujenzi wa barabara umekwisha anza.
Naye vile vile tumekwisha anza ujenzi upanuzi wa barabara ya kutoka Mwenge kuelekea Bagamoyo, kuelekea Tegeta, ziko katika kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, niseme lazima useme kwamba kiwango kilichotumika pale, vijana hawa ndio baadaye watakuwa mabunge na mawaziri wa kesho. Mheshimiwa Spika, vijana hawa wako wengi sana, Mungu awabariki sana. Nashangaa mawaziri wanatafuta wakati mawaziri wapo hapa. Mheshimiwa Spika, makarabati yaliyotumika katika barabara ya Morogoro Road eneo la kutokea Mwenge kuelekea Tegeta kilomita 5, makarabati yako 700,325.67. Mheshimiwa Spika, kokoto zilizomwagwa katika barabara hiyo kilomita 5 eneo la kutoka Mwenge kuelekea Tegeta, kokoto ziko trilioni 1,377,826.7 ya 8.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Mnyika, umesikia hayo?